NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله العزيز الحميد العلي الكبير بلا عرش المجيد وبالبطش الشديد وهو الفعال لما يريد. وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه، أقرر له بشهادة التوحيد، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالوعد والوعيد والمنذر من الشرك والنديد، صلى الله عليه وعلى آله صلاة دائمة على التأبيد وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقاه جزاه ومن أطاعه أعطاه. وأوصيكم بتقوى الله علام الغيوب، فإنما أو فإنها جسر النجاة من العذاب والسبيل إلى نيل الثواب. Ndugu zangu katika Uislamu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mfanyeni kuwa yeye ndio Mola wenu peke yake na siye asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na mfanye yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha na muyawache yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza. Na katika aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kutawakkal kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yani tumtegemee yeye peke yake na tusimtegemee asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye mafanikio katika dunia yetu, na asiyemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ametoka katika lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia. Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya at-tawakkul, kumtegemea yeye ni sehemu katika ibada, na lengo la kuumbwa kwetu sisi wanadamu na majini ni kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nami sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Na Allah alipoitaja akida ya watu wanaotakiwa wanayo, na akaitaja akida iliyokuwa sahihi, akaelezea jambo la pili baada ya mtu kushasema kwamba Allah ni mmoja, akasema Allahu samad, Allah ndiye anayetakiwa kukusudiwa. Maana yake, maana ya kukusudiwa ni Allah peke yake, maana yake ndio anatakiwa kuabudiwa, na yeye peke yake ndio anayetakiwa kuombwa, na yeye peke yake ndio anayetakiwa kutegemewa. Na Allah anatuambia katika Qur'ani yake tukufu, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, na mtegemee yule ambaye yuko hai na wala hafi.
Katika sisi Waislamu tunaifikia hii aya kwenye watawakkal ala alhayy, mpaka tunamtegemea yule ambaye yuko hai lakini anakufa. Lakini Allah ametukataza akasema, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, na mtegemeeni yule ambaye yuko hai na hafi, na yeye milele yuko hai. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuonyesha fadhila zake kwa yule mtu ambaye, au Allah anatuonyesha fadhila zake kwa yule mtu ambaye anamtegemea yeye. Allah anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na Allah anamruzuku pale asipotarajia, pale asipotegemea, pale asipoona kwamba Allah anaweza kuruzukiwa, basi Allah anamruzuku yule mtu. Kisha waman yatawakkal ala Allahi, na atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa hasbuh, basi Allah peke yake anamtosha, hahitaji mwingine. Na kuna tofauti baina ya neno tawakkala wa tawakkala. Katika lugha ya Kiarabu, mtu anapokuambia tawakkala, maana yake ametegemea na ametenda sababu kabla ya kutegemea. Hiyo ndio maana ya tawakkala. Lakini atawakkul, mtu ametegemea bila kufanya sababu, na hii kutegemea bila kufanya sababu Allah ametukataza. Na ndio maana hapa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yatawakkal ala Allahi, na yule ambaye atamtegemea Allah mtukufu, fa huwa hasbuhu, basi Allah peke yake anamtosha, hahitaji mwingine. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake anamtosha. Na katika visa ambavyo vinasimuliwa ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake anasema alikwenda bedui mmoja, inahadithiwa kwamba alikwenda bedui mmoja akamwacha ngamia wake anazurura zurura, kisha akasema tawakkaltu ala Allah, mimi nishamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ngamia hajamfunga, maana yake anaweza kuibiwa, anaweza kuchukuliwa. Alikwenda kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye tawakkal, kamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia iqilha, mfunge kamba wa ngamia, watawakkal. Kisha sasa ukishamfunga kamba, tawakkal, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutoka kwa Al-Miqdam radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma akala ahadun ta'aman qat, mtu hajala chakula milele, hajala mmoja wenu chakula milele, khairan, kilichokuwa bora, min an yakula min amali yadihi, chakula ambacho bora zaidi kwa mtu kukila ni kile ambacho amekichuma kwa kazi ya mikono yake. Maana yake mtu ambaye anatumia mikono yake kufanyia kazi akapata riziki ya halali, huyu ndiyo yule ambaye anakula chakula kilichokuwa bora zaidi. Wa inna nabiyya Allah, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akapigia mfano kwa mtu huyo ambaye anakula kwa kutumia kazi ya mkono wake. Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa inna nabiyya Allah, hakika mjumbe wa Allah Daud, Nabii Daud alayhi salam, kana yakulu min amali yadihi, alikuwa akila kutokana na kazi ya mkono wake. Ndugu zangu katika Uislamu, hakika umma wetu wa Kiislamu katika vita vyote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambapo ameshiriki, basi vita vyote tunaona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawakkal, akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na hamtegemei mwingine yoyote. Ndio maana Allah akasema, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira, makundi mangapi machache madogo, watu wake ni kidogo, lakini amewashinda makundi mengi. Hii yote ni kwa sababu ya kutawakkal ala Allah. Watu wanatawakkal ala Allah, watu wanamtegemea Allah peke yake na wala watu hawamtegemei asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio ilikuwa sifa ya maswahaba, na tunaomba ndugu zangu katika Uislamu, hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tutawakkal ala Allah, na sisi tumtegemee Allah peke yake na tusimtegemee asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafa'ana Allah wa iyyakum bihadi kitabihi. Ana aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Na sisi wanadamu ni madhaifu sana ndugu zangu katika Uislamu. Allah anatusifu kwa kusema, Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na aliyekuwa mwanadamu ameumbwa aliyekuwa yuko dhaifu, lakini bado katika sisi wako ambao hawamtegemei Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'ani yake tukufu, wama lana alla natawakkala ala Allahi wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma adhaytumuna wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Na tuna nini sisi? Tuna nini? Allah anasema katika Qur'ani tukufu, yaani wanadamu wana nini? Tusimtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ametuonyesha njia zetu na tutayavumilia yale maombi, basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala wategemee wenye kutegemea. Ndugu zangu katika Uislamu, katika aya hii mwisho Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wa aya hii anatuwekea basi, anatuwekea kama ofa fulani tuichukue, anasema wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, wale ambao wanataka kutegemea basi ndio nafasi yao ya kutegemea. Wale ambao wanataka kupata fadhila wakati anataka basi wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema katika sura nyingine, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala wamtegemee wale ambao wameamini. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapatana na Ibn Abbas,
Fattaqullaha ibadallah waltazimu shari'ata Allahi watamassaku bisunnati nabiyyi wa hafidhu ala al-ihsani biabaikum fa inna ridha Allahi la yatahaqqaqu illa bihi. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qa'idi al-ghurri al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati was-salam alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم جميع أعداء الحق والدين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم استخلفنا في أرضك كما استخلفت من قبلنا من عبادك المؤمنين. ومكن لنا ديننا الذي ارتضيته لنا وأبدلنا بخوفنا أمنا وبذلنا عزا وبفقرنا غنى وبتشتتنا وحدة طاعتك عن الآثام وبك عمن سواك يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم قدس المسجد الأقصى وسائر بلاد المسلمين من أعجاز القوم الكافرين، واجعلها في أيدي عبادك المؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.